Chama Cha Mapinduzi CCM kwa upande wa Zanzibar kimepongeza hatua ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufuta deni la shilingi bilioni 22 ambalo Serikali ya Zanzibar ikidaiwa na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Catherine Peter Nao amesema hatua hiyo ni ya kupongezwa kwani deni hilo lilikuwa kubwa na lilikuwa ni changamoto kwa upande wa Zanzibar.
Deni la umeme kubwa ambalo lilikuwa limefikia. Kwa hiyo wakaona hakuna namna nyingine, kwa busara kabisa ni deni hili sasa kwenda kuliondoa, kwa maana kuliondoa au kutuondolea sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo Chama cha Mapinduzi ndio tunaiongoza, kwa maana deni lile halina sababu na halina maana, ni mzigo ambao hata mkikaa wawili, mkikaa mkizungumza, mkiona kwamba fulani wewe unanidai, unanidai na najua kwamba unanidai na kumbukumbu nazo unanidai, lakini yule anayedai akakaa akafikiria akasema deni hili sina sababu ya kuendelea nalo.
Naye ofisa uhusiano wa Shirika la Umeme Zanzibar ZECO Salum Abdallah Hassan amesema deni lililofutwa ambalo lilikuwa linadaiwa shirika hilo ni kodi, ambapo Zanzibar haikuwahi kulipa tokea kusainiwa kwa sheria ya kodi ya ongezeko la thamani.
Tunashukuru sana sisi kama ZECO, kama serikali, kwa sababu ishu ile ilikuwa ni si ya ZECO kama sababu ni taasisi ya serikali, ilisimamiwa kikamilifu na serikali. Kero zote zinazohisi kama ni kero za muungano zinawasilishwa kupitia kwa ofisi ya makamu wa pili wa rais, alafu wao ndio wanaoratibu vikao pamoja na serikali na makamu wa rais kule, ili kuona kitu gani na ratiba yake ya kutatua lile jambo kwa kushirikisha maofisa wa pande zote mbili. Hivyo ndio utaratibu unaofanyika. Sasa ndio maana hata Mheshimiwa Rais Dr. Shein pale juzi alipokuwa anatoa kauli yake alihimiza kwamba kama zipo zile zinazowasilishwa kero basi ziharakishwe, maana wananchi wakati mwingine wanapohisi kwamba kama hii ilichukua muda mrefu, inafika miaka 6. Sasa unapoona kama kishu imekaa muda mrefu, labda inafanya wananchi waone kwamba serikali labda haichukui hatua au haina juhudi, lakini vikao vya ndani vinaendelea ambavyo wananchi huwa hawajui. Lakini ndio maana lakini ni visuala vya nini vya wataalamu lazima viende kwa hatua. Nakumbuka kikao cha mwisho cha bunge kilizungumzia swala hili na nakumbuka Spika Mheshimiwa Ndugai alihimiza sasa kwamba serikali ifanye haraka ili kuhakikisha hili jambo linaondoka.